Wasichana wengi wamekuwa wakilalamika sana kwamba mtu anakwambia mimi nimemsaidia mwanaume wangu, alikuwa hana kazi, mimi ndo nilikuwa naonga kwenye hiyo kampuni, nimehonga pesa mpaka mwanaume wangu kapata kazi, mimi ndo nimemsomesha, alikuwa hana hata ada ya shule, mimi ndo nilikuwa nalipa ada, mwanaume wangu mpaka amemaliza madigrii na madigrii, kamaliza, amepata tu kazi, ameniacha. Nimehonga huko kwenye hao makampuni, amepata tu kazi, ameniacha. Sasa hivi yuko busy na wanawake wengine, mimi ananiona kama mjinga, wakati mimi ndio nimemfanyia kila kitu. Mungu anamuona, Mungu anamuona, Mungu atalipia. Baby girl, hivi unajua kwamba mwanaume hawezi kukaa sehemu ambayo hajawekeza? Hiyo ndio siri nataka nikupe leo msichana. Hakuna mwanaume katika ulimwengu huu anayeweza kukaa kwa mwanamke ambaye hajawekeza kwake. Yaani ili mwanaume ang'ang'ane na wewe, uone kabisa kwamba anatumia nguvu kwenye maisha yako, ni mpaka awe ameinvest vya kutosha kwako. Ndio kama hivyo muwe na watoto, lakini pia muwe na vitu vingi ambavyo yule mwanaume amevifanya mkiwa naye. Yeye kama yeye, labda mna nyumba, mna magari, mna uwekezaji mkubwa sana. Yaani kuna vitu vingi amevifanya ukiwa naye wewe na yeye, sio wewe ndio huo umefanya vitu vingi kwa ajili yake. My dear, utaachwa sana. Yaani kumsaidia mwanaume kifedha ni dhambi, yani unajilaani wewe mwenyewe kama mwanamke, ni laana kubwa. Na ndio maana wanawake wote waliowahi kusapoti wanaume wali end up na kuachwa na wakaenda kuwekwa ndani wadada wadogo ambao hawajawahi kufanya chochote kile kwa ajili ya maisha ya huyo kaka. Yaani wamemkuta huko kwenye peak na hiyo peak umemweka wewe. Kwa hiyo kuwa makini sana msichana. Yaani mwanaume anamuogopa sana mwanamke ambaye ana kiherehere cha kumsapoti. Msapoti mwanaume wako na mawazo. Mawazo tu. Mwambie unaweza ukaenda sehemu fulani wakakukopa pesa, lakini sio kutoka kwa.